Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Rick na hapa ni Rick Media. Of course, moja kati ya story ambazo zina trend sana leo mjini ni story ya FAHYMAH ambaye amesema kwamba kucha zake ambazo ameziweka zimekosti shilingi milioni 5. So tumeamua kumtafuta moja kati ya watu ambao ni wataalamu wa mambo ya kucha, lakini pia ameshafanya kazi na mastaa kibao, kina Wema Sepetu, Miss Tanzania wote unawafahamu wewe, kina Ali Makopwe na wengine kibao amefanya nao kazi. Anaenda kutudadavulia kiundani hizo kucha za milioni 5 zipo kweli au ndo tunapangwa? Mzee wangu, mambo vipi?
Poa kama kaa unyama sana.
Fresh, uko poa? Kwa jina sijui nani akufahamu.
Mimi naitwa Kibenten Nails almaarufu kama Mwamba wa Dunia.
Okay.
Yeah.
Unahusika kabisa na nails zote, yani kucha za wadada.
Yeah, kila kitu ambacho kinahusiana na kucha mimi ndo maisha yangu.
Kucha tu, yani wewe ni kucha tu.
Kucha tu za wadada ndo maisha yangu mjini.
Okay. Wanaume utengenezi kucha?
Wanatengenezwa lakini mimi sifanyi mimi, wanafanya vijana wangu.
Ah, okay.
Yeah.
Ila wewe unadili na wanawake tu.
Mimi nadili na wanawake tu.
Okay, sawa. Nataka tufahamu tu kidogo biashara yako hii umeanza lini na hapo ulipofika na umefanya kazi na watu gani, pengine kuna wengine sijawataja.
Nimeanza muda mrefu sana, muda mrefu. Mimi nimeanza kutengeneza kucha mtaani kitaa ile kuzunguka kabisa. Mimi sikuwepo na ofisi kama sasa hivi na ofisi. Nikiwa kitu kama 2014 mwishoni tunaenda 2015.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, na rasmi ukaanza kuwa na ofisi ni lini hasa ukaanza kufanya kazi?
2018 ndo nilikuwa na ofisi kwanza ku make vibanda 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 frame frame kinyumba kidogo kinyumba kidogo nyumba sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi naona unafanya kazi na mastaa. Connection yako na mastaa ilikuwaje mpaka akakuamini? Unajua mastaa akitaka kufanya kazi na mtu huwa wanafuatilia kwa ukaribu sana, wanachunguza vitu vingi mpaka kukabidhi kwamba okay fine, unaweza kufanya kazi na mimi.
Kwanza mastaa wanaletwa na low customer kawaida, kwamba mimi nimekuzwa na watu ambao hawajulikani, watu wamenipush, nimekuwa mimi. So mimi naamini ni kufanya kazi nzuri na kuheshimu low customer ambao ni wadogo ndio wamefanya mimi mastaa kunijua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na wakati unaanza biashara yako hii ya kucha, nataka nifahamu watu waliokuwa wanakuzunguka by that time 2014, kila mtu anakuwa na tafsiri yako, unafanya kazi hiyo, shika shika wanawake miguu na nini na nini. Ilikuwaje mtazamo yao kwa ujumla?
Mimi naamini ni kawaida sana kwa sababu unajua kwenye kila kazi ambayo mtu anafanya huwa hate huwa hawakosi kwenye chochote. Kwa lakini mimi nilikuwa nasema mengi lakini ilikuwa inanijenga kwa kuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakiamini na nakipenda, nilifanya kwa moyo, mwisho wa siku nimetoboa. So yule ambaye mtu ambaye alikuwa anasema hivi vile hivi vile hivi vile, maybe mimi naweza nikawa namzidi riski kwa sasa. Kwa kikubwa ni kupambana kwenye kitu ambacho nakiamini, na mimi nilifanya hivyo ndio maana nimefanikiwa.
Okay, sawa. Umesema kwamba unafanya kazi ya kucha, si ndio? Nataka nifahamu wakati unaanza biashara yako hii ya kutengeneza kucha, gharama yako ilikuwa ni shilingi ngapi?
Wakati naanza nianza mtaji wa shilingi 40,000 kwa sababu ilikuwa ni mtaani. Kununua tu rangi za kuungaunga na kikapu 40,000.
Kuna mtu ambaye alikufundisha au ulijifunza wewe mwenyewe?
Mimi nilifundishwa mitaa kama ndugu yangu huku tunatembelea hapa tunatokea hapo, ukipotea ulizia sehemu fulani. Basi vitu vingine nilijifunzia kwa mteja.
Okay, uliingia kwenye biashara hii kwa sababu ya ugumu wa maisha au ni kitu ambacho unakipenda?
Niliingia huku kwa sababu ugumu wa maisha pia, kwa sababu naweza kusema hivyo kwa sababu nilikuwa nishajitafuta sehemu nyingi, nilikuwa nishafanya kazi ya kuwa baba ntilie, nishakuwa mchunga ng'ombe Usukumani, nilikuwa nishafuga kuku kwenye mikoa ya watu. Kwa hiyo nilikuja kwa connect na marafiki, njoo huku tunapiga mishe fulani hivyo. Kulingana na maisha ya home niliyoyaacha na maisha ambayo nimepitia, niko mdogo, changamoto nyingi, ilibidi tu nikomae. Kwa ile kukomaa nikaona ile kitu inanipa pesa kidogo kidogo kidogo, baada ya kuwa najua jua kidogo kidogo hivyo ikaanza kukaa kwenye damu, kaa kwenye damu, kaeka akilini, nikasepa nao. Kwa sababu before mimi nilikuwa naimba muziki, lakini muziki mimi nilistop, nikafanya kucha tu.
Ah, okay, unaimba muziki pia?
Mimi muziki nilikuwa napiga mpaka leo napiga sana. Kuna nyimbo hata nyingi sana nimeandikia watu na watu maarufu.
Kweli?
Hawajawahi kunimention popote, lakini mimi navunga.
Serious?
Yeah.
Kama nani? Sisi tunaachana tu kwa sababu tushajitafuta sana.
Ni ngumu kwa sababu watu watakuwa wanasema mimi natafuta labda attention kupitia kitu fulani, lakini mimi huwa nafanya kwa nafasi yangu. Mtu akiona kama ni bora kumention bana dogo amefanya kitu fulani hivi, mtu fulani hivi, sawa. Asipofanya pia ni sawa. Lakini naamini mziki ujue mziki upo tu. Mziki upo tu. Mimi nafanya biashara yangu. Kama itatokea siku nita drop magoma, mimi na magoma mengi nimefanya na kina Tita chikimza Kibenten, Tita chanijua mimi ndo producer wa kwanza kunirekodi Dar es Salaam.
Okay.
Anskana ndo director wa kwanza mimi kunidirect Dar es Salaam. So nimefanya kazi kubwa, kazi nyingi ziko ndani, yani muda bado.
Okay.
Mimi napenda sana kucha kuliko muziki.
Ah, okay. Sawa, unapenda sana kucha kwa sababu ishakupa hela, umejitafuta, umejipata bwana.
Nimejitafuta nimejipata. Naona kwenye muziki nilijaribu kidogo nikaona nirudi kule kule. Kwa nakoma kwenye kucha zangu, maisha yanaendelea. Muziki nafanya for passion tu.
Okay, sawa.
Tuzungumze kuhusiana na kucha. Kwa sasa hivi unafanya kazi na watu wengi sana maarufu. Unafanya kazi na Wema Sepetu, umefanya kazi na Miss Tanzania, ni brands kubwa sana hapa mjini. Kwa experience yako wewe toka uanze biashara ya kucha, kucha ya gharama gani ambayo ulishawahi kumbandika mtu ikawa ni expensive sana kuliko mteja yote kwa kutokea kwenye maisha yako?
Kuna kucha ambayo nimewahi kufanya ni ya moto. Kikweli nilitumia muda mrefu sana na ni kitu ambacho kilinitake time kufikiria ili nisimuunguze mteja. Kwa yeye mwenyewe ndo aliona kama dogo na stahili kiasi kadhaa. Ujue.
Okay, ya moto inakuwaje?
Kwenye page yangu juu kuna watu ambao wanajua nimefanya nini. Kama sasa hivi tunaenda Christmas sio? Nail artist wengi wanafanya ile ma sticker sticker yale mamidoli manini. Mimi nitauwasha moto kwenye kucha na watu wataona moto unawaka, na mtu anaweza katembea na kucha zinawaka moto na mtu asiungue.
Kucha zinawaka moto, yani inakwenda kila siku iko hivyo hivyo?
Nimewahi kufanya na nimewahi kupost na kwenye post zangu ipo na watu wanaojua, na nimewahi kupata interview kwa sababu ya zile kucha.
Okay.
Yeah.
Bana, nitazitafuta hizo kucha za moto. Siku ukitaka kuziweka utuite bana, tuje kuona jinsi gani kucha za moto zinawekwa.
Hamna shida. Ujue mimi nafanya kitu kwa sababu nakipenda, na mimi sipendi sana kufanya copy. Mimi napenda kufanya kitu ambacho kitawapa challenge vijana wenzangu. Sio kitu cha bei ghali sana, ni vitu tu kawaida. Ujue kwa kibongo bongo sisi kucha zetu bado hazilipi hivyo, yani kama wenzetu huko mbele, kwa sababu kucha ambazo tunafanya sisi huku za gharama sana, Marekani 250,000. Sasa 250,000 sisi bado tuko chini, kwa sisi tuko katikati hapo. Kwa mimi mteja alini bless, alinipa $100.
Dola 100, 200,000 kama na 30 au 40.
Yaani mimi ni wateja wawili, I think ni wateja kwa sababu kuna kipindi Posh Queen alikuwa anaolewa. Pia alinipaga dola mia, dola mia ngapi? Dola 200. Usomenielewa? Na ile sio ile kwamba eti umefanya kazi eti kazi ni kali, a a.
400,000.
Yaani ile kwamba mdogo wangu unajua unajitafuta, naona haso zako, tumetoka mbali, leo siku yangu ya furaha, nimefurahi ulichonifanyia, nimependa. Kale maisha.
Sasa ndugu yangu FAHYMAH ameposti anasema kwamba zile nails ambazo umeziweka ni za milioni 5. Hizi hapa kama hujaziona au umeziona? Umeziona hujaziona? Eh?
Hapana, sijaona bado ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu, hizi hapa hizi bwana, umeona? Kucha za milioni 5.
Okay. Okay.
Kwa experience yako wewe, unafanya hii kazi, umefanya kazi na mastaa kibao, kina Wema Sepetu, kina nani, Miss Tanzania, brand kubwa kabisa.
Uwezi.
FAHYMAH anasema hizi milioni 5.
Hauwezi ukamzuia mtu kuongea chochote kile ambacho anakipenda, kwa sababu kuna mtu anaweza kanunua shati 20,000 kesho akakwambia nimenunua $500. Ni kitu cha kawaida.
Okay, kwa wewe unavyoona hapa, hizi ni kucha za milioni 5.
Wewe unaweza ukakubali kucha za milioni 500?
Mimi sijui kuhusiana na hii biashara, na kutafuta wewe expert.
Kitu ambacho kinatokea na mimi ambacho kitu ambacho nakipinga sana kwenye hii industry. Siwezi kufurahia kitu kama hiki. Ni kucha nzuri, sisemi kama imetengenezwa vibaya, ni kitu kizuri, lakini sio kucha ambayo mtu anaweza kafanya hizi eti milioni 500 bro, milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5 bro, hivi wewe milioni 5 unaijua bro? Milioni 5 kwa kusema FAHYMAH, mimi sisemi vibaya kwa sababu ni superstar, kesho kule, kesho kule, kesho uko kwangu, lakini kibiashara unaua brand ya mwamba ambaye anakutengeneza kucha. Unaua kivipi? Hizi kucha sio milioni 5 rafiki yangu. Hizi kucha hizi kuna hapa kuna hii rangi rangi tu amechanganya, kuna meti kachora, si vitu ambavyo hata kijana wangu anaweza kafanya. Alafu eti milioni labda amebless kwamba chukua hiyo hapa kamlipa, lakini sio kwamba eti ndio gharama yake. Hicho ni kitu cha uongo.
Kwa gharama ukiangalia hapa kama shilingi ngapi?
60,000 haizidi hapo. 60,000 kwa sababu mtu labda amefanya hivi, mtu ambaye labda sikiliza ngombe kitu kimoja. Umefanya labda unafanya kucha za milioni ngapi? Milioni 5. Huyu mtu amefanya, sisemi kwa ubaya. Si unanielewa? Analala ofisini, ana gari ya kutembelea. Si unanielewa? Alafu we bro, acha bana, acha. Hii ni mbaya kwa mimi sifurahi vitu kama hivi kwa sababu before kuna mablaza ambao walikuwa kwenye industry, umeelewa? Wao wanajua, au hata wao ambao wanatengeneza wapo. Sifa kama hizi zinaua biashara ya mtu. Zinaua vipi? Leo unaposti kucha milioni 5, si unanielewa? Kitu ambacho ni cha uongo. Kuna low customer anakusupport, ana shilingi 10,000 anakujaga kwako. Kesho hawezi kuja tena kwako ndugu yangu.
Okay.
Haizi kuja. Kuna siku utakuwa busy, utamwambia mteja bana, leo nina foleni, naomba bosi wangu uje kesho. Atasema ah, huyu ni wa watu fulani. Penye miaka 4 5 huyu hatakuwepo tena town. So unanielewa? Yaani ndio ma superstar wanatusupport, lakini tusifate mikumbo fulani ambayo ni nothing, inaua sana business. Kuna mtu alikuwa anaitwa Aristotle, mawigi milioni 200, mawigi si milioni ngapi, si elfu ngapi, siku hizi yuko wapi? Kwa sababu ma superstar unamhudumia Uwoya tu leo, kesho tena Uwoya.
Kuna siku hatutaka kuweka mawigi, utamhudumia nani?
Kwa wateja kawaida unawakimbiza.
Iko hivyo bro. Miaka 4 huyo mtu huwezi kumuona kwenye industry. Huu ni mimi sisemi vibaya, lakini naumia kwa sababu kuna vijana ambao wako nyuma, unajua wanajitafuta, si unaelewa? Wanajitafuta kabisa kwamba yeye anapaka rangi shilingi 2000, si ndio maana yake? Kuna kucha si milioni sijui ngapi ngapi. Mtu yaani ni kukatisha tamaa watu kama nitafika kweli, maisha yalivyokuwa magumu. So tuishi katika uhalisia, unajua ukiishi real inakubeba. So unaelewa?
Kwa hata TZ Sweetheart mwenyewe hajafika kwenye milioni 5.
Na bro anatembea gari shilingi ngapi?
Tena mtoto wako kabisa, mama yako TZ Sweetheart.
Huyu ametengeneza kucha si milioni 5, ana gari design gani?
Sema inasemekana mjue baba mtoto wake ni msanii mkubwa bana.
Hiyo ni baba watoto, msanii mkubwa sio huyu kimataifa.
Kimataifa, kimataifa.
Kwamba hivi kimataifa muziki wako huu ukipigwa Kenya unakuwa kimataifa ama uko ni kimataifa?
Kimataifa ndio.
Juma Nature kimataifa hajulikani.
Anajulikana.
Sasa ni vitu vya kawaida bro. Kimataifa ni vitu vya kawaida, lakini tuishi katika uhalisia. Mimi sipendi maugomvi na watu, sio mtu wa kujibujibu watu vibaya, lakini mimi naumia sana watu wanapokuwa wanaharibu hii industry. Sisi tunaijenga, kesho kesho kuta watu waekeze, lakini kwa mfumo nani anaekeza? Mna fake life. Hivi vitu vya uongo.
Hizi kucha za 60,000.
Hii 60,000 hata kijana wangu anaua. Hiyo na amepakwa pakwa malanga, amepakwa na meti laki milioni 5 wapi rafiki yangu? Milioni 5 mapakwa pakwa mameti eti milioni 5. Tunafanya kucha real, tunafanya minyoosho. Tuwe wabunifu. Usiongope. Mtu unafanya kazi nzuri, fanya kazi nzuri, posti, mambo yanaenda, watu watasapoti. Tunataka leo kesho tunasikia kuna tuzo za kucha. Umeelewa? Lakini sio ku fake life, huyo unaua business. Penye miaka 4 akaendelea na upumbavu huu, anaua biashara ya mtu. Hamna mtu atakuja kwako. Walikuwepo watu wanaposti kucha simu. Kuna mtu alikuwa anaitwa American Nails. Watu ambao walisimama na brand kina Vanessa Mdee wako huko au wenyewe huko huko. Huyu FAHYMAH mwenyewe nzizo anajitafuta. Sina, yani unajua, lakini waliishi katika uhalisia. Siku hizi wako wapi? Ukitaka kukua kwenye business cha kwanza, unajua hama superstar ni wapo tu. Mimi sitegemei mastar. Sawa, kuna mtu yuko labda wabunge, kuna mawaziri, tunapata tena ndio tunapiga kazi, huwezi kusikia.
Naonaga una pipa nyingi sana.
Ndio nakwambia bro, hauwezi kusikia. Tunaenda Dubai, tunaenda wapi? Huwezi kusikia. Yeah!
Wewe ushaenda Dubai kumtengeneza mtu kucha?
Bro, vitu vingine fanya. Fanya kazi, posti kazi, watu watakusupport. Lakini ukianza sifa za kijinga, nani atakuita? Kama milioni 5 unafanya milioni 5 hapa, mtu atakuita Dodoma, atasema huyu mtu nikimuita huko si milioni 20, nani atakuita? Kwa vitu vingine kifikra, unaona business yako ni utoto.
Kwa hiyo hadi Dubai unafika kutengeneza kucha.
Ni vitu vya kawaida bro, ni vitu vya kawaida.
Kucha pekee.
Ni vitu vya kawaida. Kikubwa fanya kazi nzuri, watu watakusupport na uwe na kauli nzuri kwenye biashara. Tunataka hii biashara kesho kesho kutwa tuwe tunapata tuzo. Kwa namna hii wanapotosha industry. Vipi kuhusu new generation ambao wanakuwa?
Sema nyinyi mnaotengeneza kucha mna kesi sana. Nyinyi na watu wa gym sawa sawa kesi zenu.
Hamna.
Kwa dada zetu mnawashika sana miguu.
Hamna. Sio kweli. Kwa sababu gani? Ukiheshimu biashara yako unajua kama hii kitu ambacho kinanipa ugali, huwezi kufanya ujinga kama huo.
Haujai kutana challenge yote mtu amekumind kwa sababu labda mke wake una mawasiliano ya naye fulani au kuna ukaribu fulani kati yako wewe na mke wake?
Zipo. Mimi mpaka mabastora nishawahi kuletea kwa sababu tu ya ushikaji na mteja wangu fulani, lakini mimi nafikiri ni blaza tu hakuelewaga, si unanielewa?
Serious kabisa.
Hakuelewaga kwa sababu mimi ujue wateja wangu wananipenda sana. Kikweli mimi wateja wangu wananipenda, wananisupport sana bro. Wewe fikiria kutoka kwenye 40,000 mpaka leo hii mwanangu, na mimi naweza nikawa na vijana wawili, watatu, wanne, watano, naishi kwa mkono wangu, kwa biashara yangu, sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni support kubwa sana ambayo nimeipata huku nyuma kwa wateja wangu. So wana mapenzi na mimi ya kunisupport na mimi niendelee kusupport new generation. Kwa hiyo ilitokea tu mtu wivu nini, si unajua mtu ameoa nini, afu mimi kuwepo sijui.
Akakufuata ulisoundisha?
Mdogo wangu mbona nimeona kitu fulani hivi, nikamwambia bro sio hivyo, ni hivi na vile na vile na vile, lakini tayari mtu kashazi koki nini, mimi naweza nikakupoteza town. Nikasema basi bro sio issue, wala ni mimi mke wako sio rafiki yangu.
Akakata kabisa mawasiliano na mhusika.
Yeye mwenyewe mke wake labda maybe sijui, unajua sasa kwenye ndoa kuna makwazano mengi. Kwa hiyo mimi sijui, lakini hizo changamoto vitu vya kawaida. Kushikiwa mtutu mwanangu vitu vya kawaida.
Basi sawa mzee wangu, mtu akitaka kukufuatilia kupitia mitandao ya kijamii anaweza kupata vipi?
Mimi naitwa Kiben 10 Nails, mwamba kama mwamba, mwamba wa dunia, mwamba ni mmoja tu town. Mimi nanyoosha kucha, ni mzee wa kucha, niko Mlimani City, Katalunya ya zamani, daima na milele. Nitaendelea kuwepo, never give up. Kutoka kwenye mavumbi mpaka leo tunakula nini? Pipa.